Wako vizazi hata vizazi Baba. Yeah. Baba wa milele, wa milele. Yesu unaweza, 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 unaweza. Achilia ibada yako kwa Bwana. Rabababa tekelele bosa yandalabasi. Tunaliabudu jina lako Yesu, maana wewe ni wa milele. Nini kifananishwe na uzuri wako? Nini kifananishwe na wema wako? Wewe Bwana tunakupenda Yesu, wewe ni wa milele, unadumu vizazi na vizazi. Wewe ni wa milele Yesu. Bwana tunakutukuza, tunaliabudu jina lako. Wewe ni wa milele, tunaliabudu jina lako. Wacha mataifa yakatambua uzuri na utakatifu wako, udumu wa vizazi na vizazi, udumu wa vizazi na vizazi. Tunaliabudu jina lako. Wewe niko ambaye niko, wewe ambaye ni wa milele, ambaye jina lako ni Maketeshe, jina lako ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa utukufu. Tunakualika asubuhi ya leo, tunakualika Baba, tunakualika. Wacha mbingu zako zije, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike mahali hapa. Bwana, tunaliabudu jina lako, tunakutukuza wewe milele. Endelea kuachilia ibada yako kwa Bwana. Rakata baba seketela. Bwana, tunakuinua Bwana, wewe ni wa milele Yesu, hakuna kufananishwa na wewe. Wewe ni wa milele Baba, wa milele Baba, wa milele. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Jesus. Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Kalala Baba. Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba mataifa yote yalitukuze. Ufalme wako, utukufu wako Bwana uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, ukae.
Baba yangu, Baba, karibu Tanzania, karibu Baba kwenye kanisa letu Baba, ukae, usiondoke, kaa nasi milele Baba. Yeah. Maishani mwangu, oh, karibu, karibu Yesu, yeah, ukae kwetu, tunautamani na uwepo wako pia Yesu, na nguvu zako maishani.
Haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu e Bwana. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunakuabudu watoto wako. Tunakuabudu watoto wako. Tunakuabudu watoto wako. Tunakutukuza watoto wako. Tunaliinua jina lako. Pokea sifa, pokea heshima. Pokea sifa, pokea heshima. Pokea sifa, pokea heshima. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na tuseme amen. Amen. Asante, karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya pili. Tunamshukuru Mungu aliyetupa Jumapili ya leo tuweze kuendelea kuwa uweponi mwake. Haleluya. Haleluya. Basi chukua Biblia yako, daftari lako na kalamu. Natambua uwepo wa baba na mama Mushi. Watumishi wa Bwana, karibuni sana. Karibuni sana. Tuko na wazazi wetu siku ya leo, tunamshukuru Mungu. Haleluya. Somo letu ni juu ya kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yako na sababu zake. Kuimarishwa kwa wito wa Mungu ndani yetu na sababu zake. Kuimarishwa kwa wito wa kimungu ndani yetu na sababu zake. Kuna kuitwa, kuna kuimarishwa. Chochote kisichoimarika maana yake kina upungufu, maana yake kina udhaifu fulani. Sababu ya kuimarishwa ni kuondoa udhaifu wa kitu ili kiweze kufaa kustahimili matumizi yake na kile kitakachokutana nacho. Bwana asifiwe sana. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanywa imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema jitahidini kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Maana yake anaongea na watu ambao ni wateule tayari, wamekwisha kuitwa, wamekwisha kuitika, ni wateule tayari wenye safari ya kwenda mbinguni. Lakini anaongea na wao juu ya kuimarisha kuitwa kwao, na anatoa sababu kwamba ili tusijikwae, cha kwanza, na cha pili tupate kuruzukiwa kuingia katika uzima wa milele aliotuwekea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachokuingiza kwenye uzima wa milele sio tu kuokoka kwako, ni kiwango chako cha kuimarika. Mwokovu asiyeimarika, chochote cha kuweza kumuondoa kwa Yesu. Ili uweze kumaliza safari ulioanza ya kwenda mbinguni, moja ya eneo la muhimu sana kwako ni kuimarika, hasa kwa nyakati tulizonazo. Hasa kwa nyakati tulizonazo. Tuko karibu na mwisho sana. Tuko ukingoni kabisa. Unajua ukisikia ukingoni, elewa ulimwengu kwa sasa unaingia kwenye electronic money. Umeshaelewa hicho kitu? Na kwamba mabenki ya dunia yameshaafikiana na kuingia kwenye electronic money. Tukishaingia kwenye electronic money, hautatembea na pesa mfukoni. Unajua ni kama tunasogelea kipindi cha kuwekewa chip. Tutaelewa kule mbele baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na waraka huo hakuna nchi ambayo haina wa kuunganishwa kwenye World Bank ili nchi ziingie kwenye system ya electronic money. Ni namna ya, wanasema ni namna ya kutunza mfumo wa kifedha, lakini kwa jicho la rohoni sio mfumo wa kifedha. Kwa jicho la rohoni ni kitu kingine kinaandaliwa pale mbele, ili ifike mahali kwamba mtu hatanunua wala hatauza, kwa sababu fedha hazitakuwa mikononi mwako, fedha zitakuwa zimeingizwa kwenye system nyingine. Hautakuwa unatembea na hela, utakuwa unatembea na kadi. Na mwisho atasema kadi na yenyewe tuiondoe, lazima mtu aingiziwe kitu mahali. Kama tunahama kwenye mfumo wa kumiliki hela kwa kushika kwa mikono, kuna siku tutahama kwenye mfumo wa kadi. Na elewa tukihama kwenye mfumo wa kadi, maana yake utakuweko mfumo mwingine. Salimia jirani yako, mwambie ulimwengu umefika mbali sana. Sasa sisi tulio wa Mungu lazima tuhakikishe kwamba rohoni tumekaa kwa namna ya kuingia mbinguni. Lazima tuwe tumeimarika vya kutosha ili tusije tukaikosa mbingu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema na tujitahidi kufanya imara. Kuimarika sio kitu automatic, ni kitu kinachofanywa. Maana yake kuna vitu ambavyo vinakufanya uimarike. Ukivikosa huwezi kuimarika. Haleluya. Ili uweze kuruzukiwa kuingia katika uzima wa milele bila kipingamizi, lazima uwe umeimarika sana kiroho. Uimara wako wa kiroho unamata katika kupata garantia ya kuingia mbinguni. Wokovu sio garantia ya kwenda mbinguni. Wokovu ni mwanzo wa safari ya kwenda mbinguni. Kuokoka ni kuanza safari. Kama kuna kitu kitakushangaza mbinguni, ni kukuta baadhi ya watu waliookoka duniani mbinguni hawapo. Kwa sababu sio kila asemaye Bwana Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda, nimevipiga vita, imani nimelinda, mwendo nimemaliza. Maana yake kuna vitu alijitahidi mpaka akafika mwisho wa safari aliyokuwa nayo. Jitahidi sana kumaliza mwendo, na mimi nijitahidi kumaliza mwendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, Tutaangalia sababu ya kuimarika. Sababu ya kuimarika. Kwa nini ni muhimu kuimarika? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya vita na majaribu. Ni kwa sababu ya vita na majaribu. Vita na majaribu ni sehemu ya wanaenda mbinguni. Majaribu na vita ni sehemu ya waenda mbinguni. Kama kuna kitu huwezi kukwepa ukiwa duniani, na hasa ukiwa katika safari ya kwenda mbinguni, ni kukutana na vita na aina tofauti tofauti za majaribu. Majaribu ni lazima, vita ni lazima. Na kila mtu ana wakati wa majaribu na kila mtu ana wakati wa vita. Haleluya. Ninazungumzia vita na majaribu, maana sio kila jaribu ni vita. Sio kila jaribu ni vita. Kuna majaribu mengine ni vita, lakini sio kila jaribu ni vita. Majaribu yanatokea pande mbili. Majaribu yanatokea pande mbili kiroho, na yanaweza yakatokea upande wa tatu ambao ni wa mwanadamu mwenyewe. Kuna jaribu linalotokea upande wa Mungu, kuna jaribu linalotokea upande wa shetani, na kuna jaribu linalotokea upande wa mwanadamu mwenyewe. Hayo maeneo matatu yanaweza yakaachilia majaribu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vita na majaribu, kinachotupa kuendelea mbele katikati ya vita ni kiwango tumeimarika. Kinachotupa kuendelea mbele katikati ya majaribu ni kiwango tumeimarika. Ukitaka kujua mtu ameimarika kwa kiasi gani, sio saa yuko vizuri, ni saa anapita pagumu. Saa yuko kwenye mtikisiko mkubwa sana, ndipo unapopata uhalisia wa viwango vyake vya kiroho viko kwa kiasi gani. Hatuwezi kutafsiri viwango vyako vya kiroho ukiwa kawaida. Tunatafsiri viwango vyako vya kiroho ukiwa kwenye kipindi kigumu. Wewe nikwambie, huwezi kutafsiri viwango vya mwanafunzi akiwa hajaingia kwenye mtihani. Unatafsiri mwanafunzi yukoje saa akiwa kwenye mtihani. Mtihani kazi yake ni kukuonyesha huyu mwanafunzi yuko kwa level gani. Saa wote wako mbele ya mwalimu, wote unawaona kama wako sawa, maana wote wanamsikiliza mwalimu. Lakini ili mwalimu ajue darasa lake likoje, huwa kuna wakati wa kuleta mitihani. Haleti mitihani kuwakomoa, analeta mitihani kuwapima. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna majaribu yanayotoka kwa Mungu. Majaribu yanayotoka kwa Mungu yanaitwa testi. Ni Mungu anajaribu kuangalia upeo wetu wa kiroho tumefika kwa kiwango gani. Ndio maana usipojaribiwa na shetani, Mungu atakujaribu. Na usipojaribiwa na Mungu, mwili wako wenyewe utakujaribu. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ya majaribu. Msalimie jirani yako, mwambie kama kuna kitu huwezi kukwepa, mwambie ni majaribu. Na kwa kweli kama hutaki majaribu, maana yake hama duniani. Muda uko duniani, majaribu ni sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema kama mimi Mungu wamenifanyia hivi, kama mti mbichi wameufanyia hivi, mti mkavu utakweje? Maana yake kama nimepita kwenye kipindi kigumu namna hii nikiwa Mungu, ninyi wanadamu mtafanyeje? Haleluya. Kila mtu ana wakati wa kupita kwenye kipindi fulani ambacho sio cha kawaida. Na wakati ukipita kwenye kipindi ambacho sio cha kawaida, kwa kweli ndicho kipindi cha muhimu sana rohoni kwako kuliko kile kipindi cha furaha. Haleluya. Kipindi cha muhimu sana cha mtu kuvuka ni saa ya mtihani, sio saa akiwa darasani. Haleluya. Kwa kweli mtihani ni kitu kinasumbua akili ya mwanafunzi. Na saa nyingine wangeweza kusema mitihani iondolewe, wangefurahi mitihani iondolewe. Lakini kwa kweli huwezi mpima mtu kumpeleka level nyingine isipokuwa amepitia mtihani. Vinginevyo tungekuwa tutajuaje fulani yukoje na hayukoje mpaka tumempima. Bwana asifiwe.
Wana wa Israeli walipoanza safari na Mungu kutoka Misri, ilibidi awapitishe jangwani. Na Biblia inasema sababu ya kupita jangwani ni ili kuwajaribu. Aliwatweza ili kuwajaribu, apate kujua jinsi walivyo na yeye. Mungu anakupata vizuri sana saa ukiwa kwenye mtihani. Na ngoja nikwambie, kama kuna darasa huwezi kulikimbia na mtihani huwezi kukimbia, ni mtihani wa Mungu. Ukikimbia mtihani wa Mungu hapa utaufanyia huko mbele ya safari. Haleluya. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kwa sababu ya majaribu na vita vya kiroho unahitajika kuimarika sana. Bwana asifiwe. Nimezungumza juu ya majaribu na vita. Vita vinatoka kwa shetani, lakini sio kila jaribu ni vita kutoka kwa shetani. Ninaomba tusome kitabu cha Ayubu. Kila mtu ana wakati wa vita. Kila mtu ana wakati wa vita. Hakuna mtu asiye na majira ya kupita kwenye vita fulani. Vita viko pale na majaribu yako pale kukuonyesha uwezo wako rohoni uko kwa kiasi gani. Uwezo wako rohoni unautambua na unatambulika vizuri saa kuna mahali unapitia. Jamani, wakati mambo yamekaa vizuri, kila mtu yuko vizuri. Kila mtu yuko vizuri. Kila mtu anaweza akamshangilia Mungu saa mambo yanateremka namna hii. Lakini utamjua mtu ni nani saa anapanda mlima. Ngoja nikwambie, huwezi jaribu gari na ukajua gari likoje barabara ya lami. Ukitaka kujua gari likoje, lipeleke rough road. Kila ambacho hakijakaa sawa kwenye gari utakisikia kinagonga. Ukitaka kujua gari ni nzima kiasi gani, lipandishe kwenye mlima mrefu. Kwa kadri mnavyopanda mlima, linakuonyesha uwezo wa injini. Injini ikiwa nzima sana, gari inapanda mlima wala huwezi kusikia ikilalamika. Lakini kama injini imeanza kuchoka, utasikia gari inalalamika. Ukiona unalalamika wakati wa mapito, injini imechoka. Msalimie jirani yako, mwambie ukitaka kujua injini yako ikoje, mwambie ni sawa unapanda mlima. Ngoja nikwambie, nani alipanda mlima mzito kuliko Ayubu? Hakuna mahali alilalamika. Kwa nini? Injini yake ilikuwa mpya. Unapoteza mali zote, unapoteza watoto wote, bado unasema jina la Bwana libarikiwe. Injini ni mpya sana. Kuna mtu akipoteza tu 10,000 anachanganyikiwa. Hivi naongea na mtu mmoja. Majaribu ni mahali pa kujipima kwamba wewe rohoni ukoje. Wewe na Mungu mpo fiti kiasi gani? Uko fiti kiasi gani kwa Mungu wako? Mungu anakupata vizuri na wewe unajijua vizuri saa ukiwa kwenye majaribu. Ndio maana Mungu hawezi kukuacha bila majaribu. Sijakwambia shetani hawezi kukuacha, Mungu pia hawezi kukuacha. Haleluya. Ayubu 7:1. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Anasema kila mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi. Sema kila mtu. Yaani kila mtu ana wakati wa vita juu ya nchi. Kila mtu. Hakuna mtu ambaye hana wakati wa vita. Hata wale unaowafikiri kwamba hawana vita, wana vya jinsi yao.
Lakini kila mtu ana wakati wa vita chini ya jua. Kila mtu. Nataka nikwambie, hata kama kiroho uko level gani, kila mtu ana wakati wa vita. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa ni Mungu, lakini ilibidi Roho Mtakatifu ampeleke jangwani ili ajaribiwe. Lile jaribu sio shetani alimpeleka. Lile jaribu ni Mungu mwenyewe alimpeleka. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nitakwambia kitu Mungu anachopata kwenye majaribu. Unajua Mungu anatafuta kitu na hawezi kukipata kitu fulani mpaka amekupitisha mahali. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sonara anapotaka kupata kitu anachokihitaji kwenye dhahabu, ile dhahabu huwa anaipitisha mahala ambapo anapata kile kitu anachokitafuta. Kwa kweli kile kitu kinaona kama dhahabu inaonekana kama inateseka, lakini sonara ndio anajua anatafuta nini saa akiipitisha hapo. Unaweza ukaona mkufu, wewe uulize hiyo dhahabu iliyotengeneza mkufu imepita wapi mpaka ikawa mkufu. Ninaongea na mtu nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie kila mtu ana wakati wa vita. Sema kila mtu ana wakati wa vita. Na ukweli nikwambie, ukiona una vita tena, maana yake hauko safarini tena. Ukiona una mitihani tena, huna shule tena. Dalili kwamba bado uko shuleni ni mitihani itakayokuwa inakujilia mara kwa mara. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vita ambavyo vinatoka kwa shetani. Vita havitoki kwa Mungu. Mungu hapigi vita watu wake, ila Mungu huwajaribu watu wake. Lakini tuna vita pia upande wa shetani. Na leo sitaongelea sana vita, nitaongelea majaribu yanayotoka upande wa Mungu. Kitabu hicho cha Zaburi ya 11. Mungu anataka uimarike, kwa sababu bila uimara kuna vitu ambavyo hutastahimili. Kuna saa Mungu analeta kitu kwa lengo la kuangalia uko kwenye level gani, uko kwenye level gani kiroho. Anaruhusu kitu fulani kwa ajili ya kupima uwezo wako rohoni. Zaburi ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 5. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake cha enzi kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Kope zake zinawajaribu wanadamu. Angalia mstari wa 5. Bwana humjaribu mwenye haki, sio mwenye dhambi. Bwana humjaribu mwenye haki. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hata kama wewe ni mwenye haki kiasi gani, kuna wakati wa kujaribiwa. Hakuna kiwango cha haki utakachokuwa nacho ambacho unaweza ukahurumiwa usiingie kwenye jaribu. Kope za Mungu zinawajaribu wanadamu, na moja ya watu wanaojaribiwa ni wenye haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama wenye haki wanajaribiwa, ili waweze kustahimili kujaribiwa kwao, lazima wawe wameimarishwa. Kiwango cha kuimarishwa ndicho kinachotupa kudumu wakati wa kujaribiwa. Ukiona jaribu limekuharibu, lilikukuta ukiwa dhaifu. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Kitabu cha Mathayo sura ya 7. Uthamani wa mtu hujulikana saa ya kujaribiwa kwake. Uthamani wa mtu hujulikana saa ya kujaribiwa kwake.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, Biblia inasema sisi ni nyumba ya Mungu. Sisi ni nyumba ya Mungu. Biblia inaongea juu ya kujaribiwa kwa nyumba mbili, na zote zilikumbwa na kitu kinachofanana. Zote zilipigwa na pepo, zote zilipitiwa na mafuriko. Moja ikaanguka, nyingine ikasimama. Tofauti ya zile nyumba ni uimara wake wakati wa kujengwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zote ziliisha, zilifanywa finishing zote kabisa. Inawezekana zote zilipauliwa kwa mabati mazuri, zote zilipigwa rangi zikaonekana zote ni nzuri. Mpendwa, sio vile tunakuona saa hii. Muonekano wako wa sasa haukupi credit isipokuwa umepita mahali. Msalimie jirani yako, mwambie tukijua ukoje, sio saa tunakuona ulivyo, ni saa unapita. Zile nyumba ungeweza kununua. Unajua ungeambiwa nunua nyumba, inawezekana ile iliyoanguka ilikuwa imejengwa vizuri kiasi ambacho labda ungeweza kuikimbilia ile nyumba na ukalipa hela. Muonekano wa kitu kwa nje inawezekana sio uhalisi wa hicho kitu kwa ndani. Mungu anapotaka kuhakiki maisha yetu kiroho yamekaaje, ana wakati wa kutujaribu. Na kila cha kimungu kina wakati wa kujaribiwa. Iwe ni huduma ya Mungu lazima ijaribiwe, hata ya Yesu ilijaribiwa. Hakuna cha Mungu kisichokuwa na wakati wa kujaribiwa. Shetani asipoleta majaribu, Mungu mwenyewe huwa analeta majaribu. Lengo la kujaribu ni kuhakiki kile kitu kimekuwa imara kwa kiasi gani. Ngoja nikwambie, makenika akisha litengeneza gari hawezi kukuambia tu nimemaliza na gari lako chukua. Ana wakati wa kulifanyia testi. Yaani huwezi peleka gari labda ukashusha injini alafu ukaweka uka service engine, ukaifanyia overhaul engine, alafu makenika akimaliza anakuambia gari yako nimeshaifanyia overhaul, ichukue nenda nayo. Yeye anaihakiki kwanza kabla hajakukabidhi wewe mwenye gari. Yeye ndio wa kwanza kuiendesha na ataipitisha mahali ambapo atajua injini ikoje. Hataipitisha mahali pa kawaida, ataipitisha mahali ambapo atataka kusikia mlio wa injini kama umekaa sawa. Na Mungu na yeye kuna wakati wa kukupitisha ili kusikia mlio wa moyo wako, ajue moyo wako umekaa sawa kiasi gani. Kama injini ikilia vibaya, anajua bado inahitaji service. Wewe nikwambie, injini ya mwanadamu ni moyo wake. Na Mungu anapomjaribu mtu ni kama anautafuta moyo wake, anatafuta injini, mlio wa injini. Akisikia inalia kudu kudu, anajua gereji bado. Bado anakurudisha gereji. Ndio maana kuna watu huwa hawapandi viwango, wanarudishwa gereji. Mungu alipotaka upige hatua, alipokupima akakuta bado, akakurudisha gereji. Kwa hiyo unashangaa ile hatua uliyotakiwa upewe, ile hatua imezuiliwa kwa sababu bado uko gereji. Salimia mwenzako mwambie kamilika haraka ili upewe hatua nyingine.
Hakuna gari linaloondoka gereji kwenda safari mpaka limehakikiwa na mwenye gereji. Mungu ndiye mwenye gereji. Hawezi kukupeleka mbali mpaka amekuhakiki gereji. Amekuhakiki. Amekuhakiki. Sasa kuna watu wamekaa gereji miaka ya kuhesabu. Hama gereji sasa ili ufae kupelekwa mahali unapotakiwa kupelekwa. Salimia jirani yako mwambie umekaa gereji vya kutosha. Ni kweli gereji utarudi, lakini angalau umetembea kilomita kadhaa. Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie Mungu anapokupitisha ni kama anataka kusikia mlio wa injini. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anatafuta mlio wa injini. Mlio wa injini. Kishaona mtu analalamika sana na nini? Ni injini inagonga. Na kuna watu imenoko. Ndio wale huwa wanazira hata kwenda kanisani. Kishaona mtu amefika mahala anazira kwenda kanisani, injili imenoko. Hata kanisani siendi. Hata kuomba siombi. Chochote cha kimungu anasema hata sifanyi. Injini imenoko. Hutakiwi kumsengenya, unatakiwa kumwombea na kumsaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3. Anasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Katika nini? Katika jangwa. Ili akutweze. Kutweza maana yake kuumiza. Kukujaribu. Jaribu alijawa jaribu mpaka umeumia. Nimesemaje? Hakuna jaribu ambalo halina maumivu. Na ukiona halina maumivu, hilo sio jaribu. Mungu anasema niliwatweza. Kutweza maana yake kuumiza. Niliwatweza na kuwajaribu. Angalia kitu anachoangalia, injini, kuyajua yaliyoko moyoni mwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili aweze kupata yaliyoko moyoni mwao, ilibidi awapitishe. Ilibidi wapite jangwani. Anachotafuta ni mlio wa moyo wao kule mbinguni. Kama vile makenika anavyolitesti gari, analipitisha kwenye rough road, analipitisha kwenye milima mirefu. Anachotafuta ni mlio wa injini. Na saa tukiwa kwenye majaribu, Mungu anatafuta mlio wa moyo. Anasema ili kupata kuyajua yaliyomo katika mioyo yao, ilibidi awapitishe jangwani. Ukiona unapita mahali fulani, inawezekana Mungu ni kama anatafuta kuutambua moyo wako. Jamani, niko na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anapotaka kuupata moyo wako, huwa anaruhusu upite majaribu. Na ngoja nikwambie, Mungu alitoka na wana wa Israeli wakiwa 600,000 wanaume. Katika kupata mioyo yao, alipata mioyo iliyokamilika miwili tu. Nimesemaje? Yaani mioyo iliyotembea na Mungu kwenye ule mlima wa kujaribiwa mpaka akavuka ng'ambo ya pili. Wakaenda ng'ambo ya pili. Katika 600,000 alipata wanaume wawili walioweza kuvuka na yeye. Lakini nataka nikwambie, waliotoka Misri Na ungewauliza wanaenda wapi, wote wangekwambia tunaenda Kanaani, tunaenda nchi ya maziwa na asali, tumeahidiwa na Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Wanaona Kanaani kwenye mioyo yao kana kwamba wanaenda kuingia. Lakini angalia saa ya kujaribiwa. Mpendwa, lazima tuwe tumeimarika ili saa ya kujaribiwa tusije tukapoteza umilele. Hivi aliyewajaribu ni shetani, ni Mungu? Kwani Mungu hakujua kwamba wataishia jangwani? Hakujua kwamba yale majaribu ya jangwani yatawazuia kwenda Kanaani? Kinyonga hakitaingia mbinguni. Mungu akikujaribu ni kama anakuthibitisha. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Hebu fungua Biblia yako kitabu cha waraka wa Petro. Waraka wa Petro. Mungu anawajaribu watu ili kuwatesa, kuyajua yaliyoko kwenye mioyo yao. Mungu alijua kabisa hili jaribu nikilileta hao watu watabaki jangwani, na bado akawaletea. Lengo la Mungu sio wabaki jangwani. Lengo la Mungu aende na watu wenye mioyo iliyokamilika mbele zake. Ili kuwakamilisha ilibidi awapitishe mahali ili mioyo yao iweze kuachana na baadhi ya vitu vilivyoko ndani yao. Lakini mlio wa injini uliendelea kugonga sana. Msalimie jirani yako, mwambie mlio wako wa injini usigonge kule kwa Mungu. Si unajua mlio wa injini uliliaje kule kwa Mungu? Moja ya mlio wa injini ambao ulimkasirisha Mungu ni manunguniko. Mungu alisikia mlio wa injini unaoitwa manunguniko. Na moja ya kitu ambacho kiliwafanya wana wa Israeli wasiingie Kanaani ni mlio wa manunguniko kwenye mioyo yao. Angalia sana unaongea nini saa ukiwa unapita, ili mlio wako usije ukasababisha Mungu akakuzuia unakotaka kwenda. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Sema atatutengeneza. Sema mapito ni gereji ya Mungu kututengeneza. Tukishateswa anasema yeye mwenyewe atatutengeneza. Angalia, atawathibitisha, atawatia nguvu. Tukiisha kufanya nini? Kuteswa. Hebu tusome huo mstari. Si unauangalia hapo kwenye 1 2 3. Kwa hiyo kazi ya mateso ni kukutengeneza. Kazi ya pili ni kukuthibitisha. Kazi ya tatu ili kuachiliwa kwa upako au kwa nguvu za Mungu anazotaka utembee nazo duniani. Umesikia kitu nimesema? Anasema mkiisha kuteswa, Mungu mwenyewe, sasa Mungu mwenyewe anakuja anakutengeneza, alafu anakuthibitisha, alafu anakutia nguvu. Kwa hiyo mtu asiyepitia mateso ana aina fulani ya mapungufu kiroho. Kuna maeneo hawezi kukamilika. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Mungu anapotujaribu sio ili atuharibu, ni ili atutengeneze. Haleluya. Kwa hiyo saa unapoona mateso, Mungu haoni mateso kwako.
Mungu anaona matengenezo. Ndio maana Biblia inasema tufurahie majaribu. Kwa kweli majaribu ni kitu kinaumiza, lakini Mungu ana kazi nacho kikubwa sana kwa mwanadamu yoyote. Anasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tu mkiangukia majaribu ya aina mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa lugha nyingine, mtu asiyepita ana mapungufu. Umesikia kitu nimesema? Ili tuwe wakamilifu, moja ya kitu Mungu anachotumia kutukamilisha, Biblia inasema ni kujaribiwa. Anasema furahini mnapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Maana Mungu anaporuhusu majaribu, kuna kitu kule ndani yeye anapata. Moja ya kitu anachopata ni kutukamilisha. Anaposema anatutengeneza, anatutengeneza kwa lengo la kutukamilisha. Lakini anatutengeneza saa ngapi? Kwenye majaribu. Haleluya. Sababu ya pili, kwenye majaribu ndio Mungu anaipata imani yako vizuri. Majaribu yanafunua imani yako kwa Mungu. Ndio maana jaribu la kimungu linalenga pia imani. Saa Mungu anapotaka kuipata imani ya mtu, anaipata imani ya mtu vizuri zaidi saa ya jaribu. Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yenu. Maana yake jaribu linapokuja linalenga imani. Moja ya kitu Mungu anachotafuta kwenye imani saa ya kujaribiwa kwa imani ni kuona imani yako imekaa wapi. Moja ya sababu ya kujaribiwa kwa imani ni kuona imani yako imekaa wapi. Unajua watu wengi wanafikiri imani yao iko kwa Mungu. Mungu ataipata imani yako saa ukiwa kwenye mtihani. Msalimie mwenzako mwambie kujaribiwa kwa imani. Kwa nini Mungu anaijaribu imani? Ili ajue imani imekaa wapi hasa. Wangapi imani yao iko kwa Mungu? Oh, okay. Ngoja nikwambie, kuna kitu kikiguswa ndipo utakapojua imani yako iko kwa Mungu au haiko kwa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Luka. Luka sura ya 8 mstari wa 22. Haleluya. Kama kuna kitu Mungu hataki, hataki imani yetu iegemee kitu chochote. Anataka imani yetu imeegemee yeye na yeye peke yake. Chochote unachokiegemea kiimani, Mungu atakitikisa. Umesikia kitu nimesema? Chochote unachokiegemea kiimani, kwamba ndicho unachokiegemea, kwamba hiki ndicho. Kama Mungu anakuhitaji na anataka kutembea na wewe, atahakikisha imani yako imesimama na yeye 100%. Ndio maana Mungu alipotaka Musa amtegemee na imani yake iwe kwake, ilibidi amshushe kutoka mahali pa juu sana amweke mahali pa chini sana, ili imani yake ibaki na Mungu. Na Musa alifika mahali imani yake ilibaki na Mungu na Mungu peke yake. Msalimie jirani yako, mwambie imani yako inapatikana vizuri saa ya kujaribiwa kwako.
Luka sura ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 25. Imani ya mtu huwa inapata mwelekeo mahali ilipo saa ya majaribu. Saa ya majaribu. Saa ya majaribu. Bwana asifiwe. Kuna vitu nimekutana navyo mwaka huu. Vingine ni vigumu sana, vigumu tu. Na nikawa ninamuuliza Mungu, kwa nini nimekutana na vitu vigumu namna hii? Baadaye ndio nikajua kwamba imani yangu ilikuwa iko kwenye test. Iko kwenye test. Ili Mungu kupima kwamba pamoja na vitu hivi vikipata shida, Mathayo bado ataendelea kunipenda. Ukisikia Mungu anajivunia mtu, hajivunii mtu kwa sababu ameokoka, amemhakikisha. Na Mungu anapotaka kukuhakiki, anaweza akakupitisha pembamba. Unajua saa nyingine wakati tukipita Mungu anatufunika kiasi ambacho saa nyingine huwezi jua mtu anapita wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu saa nyingine nakutana navyo hata mke wangu simwambii, maana sitaki kumvunja moyo. Inabidi nivigumilie mpaka nivuke navyo. Bwana asifiwe. Ni kama tunamwambia mke wangu niombee, mke wangu niombee. Na uzuri mmoja ni nabii wa Bwana, Mungu anamsemesha hata kabla sijamsemesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi ulishawahi kukutana na kikombe mpaka unamwambia Mungu ikiwezekana hichi kikombe nisikinywe? Yesu alikutana nacho. Kitabu cha Luka sura ya 8. Mungu anapotaka kujua imani yako iko wapi, anaweza akatikisa kila kitu ambacho kimekuzunguka. Katikisa kila kitu, sema katikisa kila kitu. Akatikisa kila kitu ambacho kimekuzunguka, alafu aone baada ya kila kitu kutikiswa bado utasimama na yeye kwa kiasi gani. Hapo ndipo anapojua imani yako iko kwake. Na ndio maana ukishaokoka usiegeshe imani kwa mtu, usiegeshe imani kwa kitu, usiegeshe imani popote. Weka imani yako kwa Bwana, ili pakitikisika usije ukaenda na kinachotikisika. Maana kuna wakati Mungu anaruhusu kutikisa ili vile visivyotikiswa vibaki. Na ndio maana mpende Mungu kama Mungu, simpende Mungu kwa sababu. Ukimpenda Mungu kwa sababu, siku hiyo sababu ikienda, wewe na Mungu mtaingia kwenye ugomvi. Hivi ninaongea na mtu aliyoko hapa kazi. Okay. Ikawa siku ile mojawapo alipanda chomboni yeye wake, kawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, yaani Yesu alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akakemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Angalia mstari wa 25. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Akawaambiaje? Imani yenu iko wapi?
Maana yake kuna mahali walikuwa wameiweka. Sasa nikwambie, huwezi kumuuliza mtu kitu fulani kiko wapi kama unakiona kipo. Na kama kiko hapa, maana yake kuna mahali kimewekwa. Chombo kilichoko nyumbani kwako ukisema kiko wapi, sio kwamba hakipo, lakini hakiko pale ulipokuwa unakiona kipo. Ndio maana alipomuuliza Adamu uko wapi, maana yake alimkuta Adamu amehama kwenye position. Sio kwamba Adamu hakuwepo, lakini hakuwa pale Mungu alipotaka amuone. Sio kwamba imani ya hao watu haikuwepo, haikuwa pale Mungu alipotaka aione. Bwana alitaka aone imani ya hao watu ikiwa kwake, lakini hao watu walihamisha imani, wakahamishia kwenye chombo walichokuwa wanasafiri nacho. Wewe nikwambie, wakati chombo hakijayumba, angalia kama walimtafuta Bwana. Hawakumhamisha Bwana. Kilichosababisha wamhamishe Bwana ni baada ya chombo chao kuanza kutikisika, kwa sababu imani yao ilikuwa kwenye chombo, kwamba chombo hiki kitatufikisha. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hawa watu waliamini sana kile chombo, waliamini sana ile mashua. Hawakuwa na wasiwasi hata kama Yesu amelala. Yesu alale asilale, tuna chombo chetu. Wewe kwambie mpendwa, unatakiwa umtafute Bwana wakati wote. Umtafute Bwana hata kama kuna shwari kuu, endelea kumtafuta Bwana. Watu wengi huwa wanamtafuta Bwana saa mambo yameyumba, saa kile chombo kinaanza kupigwa maji. Wewe nikwambie, yale maji hayakuwapiga wao, yale maji yalipiga chombo. Hivi naongea na mtu mmoja, sema yale maji hayakuwapiga wao. Unajua kwa nini Mungu alipiga chombo? Kwa nini yale maji yalipiga chombo? Kwa sababu chombo ndio mahali ya imani yao ilikuwa imekaa, kwamba hiki chombo ni salama, kitatuvusha. Ikabidi kitikiswe kile chombo ili imani ihame kwenye chombo, ihamie kwa Bwana. Ghafla hapa palipoyumba walirudi kwa Bwana, wakaanza kumtafuta Bwana, wakamwamsha Bwana. Kwa nini hawakumwamsha mapema? Kwa sababu imani yao bado ilikuwa imeshikamana na chombo. Msalimie jirani yako, mwambie imani yako imeshikamana na nini? Chochote ambacho imani yako imeshikamana nacho kuliko Bwana, kuna saa kitatikiswa. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie imani yako inatakiwa ishikamane na Bwana na ikae kwa Bwana peke yake. Saa Mungu anapotaka kukufundisha shule ya kumtegemea na kuweka imani yako kwake, anaweza akakuondolea kila kitu ambacho unaweza ukaona kiko mbele yako cha kuweza kuegemea. Anaweza akakuondolea watu, anaweza akakuondolea saa nyingine hata kazi. Alafu akishamalizana na wewe anakurudishia kila kitu. Anakurudishia kila kitu. Salimia jirani yako, mwambie hujawahi ondolewa kitu. Muulize kilipoondoka ulijisikiaje? Unajua kuna saa shetani anamwendea Mungu anamwambia, kwani unafikiri fulani anakupenda bure? Fulani amejiegesha kwenye hivi vitu alivyonavyo. Si ndivyo alivyofanya kwa Ayubu? Kamwambia Ayubu hakucha bure, amejiegesha kwenye vitu ulivyompa. Vitu ulivyompa ndivyo vinavyompa kukupenda. Mungu akamwambia katikise. Unajua baada ya kutikisa ndipo shetani alijua na ndipo Mungu alijua na dunia ikajua kwamba Ayubu imani yake ilikuwa imekita kwa Bwana na sio kwenye vitu alivyokuwa navyo. Vitu viliondoka bado alibaki kwa Bwana. Watoto 10 wakaondoka bado akabaki kwa Bwana. Nataka nikwambie ni watu wachache watakaobaki wakimsifu Bwana wakati wamepita pagumu namna hiyo. Nakwambia ukweli, kuna watu hata kama ni kanisani wasingeenda tena. Unajua atasema nimemsema huyu Mungu kwa watu wengi, nimejivunia huyu Mungu kwa watu wengi. Leo Mungu ameniweka mahali pagumu namna hii, napitisha wapi uso wangu? Hiyo aibu sio ya kwako. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hujawahi kuona watu wakipata shida kidogo, wengine wanahama veini ya Mungu, wanahamia kwa waganga wa kienyeji? Nishawahi kukutana na mtu ameokoka kabisa, yuko kanisani anampenda Mungu, mambo yalipomfika anashindwa kuyatatua, akajiiba akaenda kwa waganga, na alipomaliza kutoka kwa waganga akarudi kanisani, akapangusa mdomo. Ndio maana Paulo akasema, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni dhiki, ni adha, ni nini kitakachotutenga, yaliyopo au yajayo? Lazima ufike mahali imani yako iame kwenye kila kitu, uinyooshe kwa Bwana na ibaki kwa Bwana peke yake. Bwana anawauliza mitume, imani yenu iko wapi? Muulize jirani yako, mwambie imani yako iko wapi? Kila mtu kuna mahali imani imeshika kama mahali pake pa muhimu. Naomba hivi, chochote utakachokishika duniani kama cha muhimu kwa imani yako, umeshika bua. Iwe ni wanadamu, umeshika bua. Mwanadamu anakufa. Weka imani yako kwa Bwana. Tunaye Bwana yule Januari, Disemba, yeye ni niko ambaye niko, alikuweko, atakuwepo milele yote, atakuwepo. Mwanadamu anashindwa, Mungu hashindwi. Mwanadamu anapungukiwa, Mungu hapungukiwi. Mwanadamu anakwama, Mungu hakwami. Na ndio maana tusijisifie wanadamu, tujisifie Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mungu wetu, tutazame Mungu wetu. Usijisifie mali, mali zinaweza zikaondoka kama za Ayubu. Usijifungie cheo, cheo kinaweza kikanyang'anywa. Cheo ni dhamana. Leo unaweza ukaitwa mheshimiwa, kesho ni mtu wa kawaida. Hivi naongea na mtu mmoja. Usijisifie chochote, imani yako isiwe juu ya kitu chochote, juu ya kitu chochote. Ndio maana Bwana anasema imani yenu iko wapi? Weka imani mahala ambapo hata kitu kikisogea bado moyo wako hausogei, kwa sababu moyo wako umekita kwa Bwana. Mungu akitaka kujua imani iko wapi, si unajua Mungu anachunguza mioyo. Anaweza akaruhusu kila ambacho moyo umeshikamana nacho kipate shida. Kikipata shida, Mungu anapata moyo wako vizuri na imani yako mahali umeiweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, ninaongea na mtu mmoja. Kitu cha pili kwenye imani, Mungu anaipima imani ili kujua kiwango cha imani, ili kujua kiwango cha imani ulionayo kwake. Imani ina viwango. Mungu anapata kiwango cha imani yako saa jambo limekuwa baya sana kuliko lilivyokuwa. Nimesemaje? Sema jambo linapokuwa baya sana ndipo Mungu anapoiona imani yako kwa viwango vyake. Fungua kitabu cha Yohana. Unaweza ukamwamini Mungu kwa hatua fulani, lakini inawezekana hatua nyingine ikisogea kidogo, kiwango chako cha kuamini kinapungua sana. Tunatakiwa kumwamini Mungu kwa mambo yote, kwa viwango vyote. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11. Haleluya.
Mstari wa 32. Bali Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu asingelikufa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa ajili ya muda hapo pengine utasoma mwenyewe. Lazaro alikuwa ni rafiki sana wa Yesu. Hata ukisoma huko nyuma, wanafunzi walimwambia yule umpendaye hajiwezi, yule umpendaye, ikimaanisha ni mtu alimpenda sana. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na kumpenda sana, hakuwahi kwenda kumponya, alimwacha mpaka afe. Nimesemaje? Msalimie jirani yako, mwambie sifa ya Lazaro kwa Yesu ni kwamba ni mtu aliyekuwa anapendwa sana. Angalia mstari wa kwanza na watatu. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, yule aliyempaka manukato, ile perfume iliyokuwa ya gharama sana, mpaka Yuda akasema, jamani, ingeuzwa hata hizo pesa zikawapewa maskini. Unaweza ukaona hii familia ilikuwa inampenda Yesu kwa kiasi gani. Akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakasema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yeye ufanye nini? Umpendaye. Kuja nikwambie, unaitiwaje mtu umpendaye na unaambiwa hali yake ilivyo mbaya, alafu bado uendi? Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema yeye umpendaye hajiwezi. Manake yuko katika hali mbaya, bado Bwana akwenda. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Martha alimwambia, Bwana, ungekuweko hapa huyu ndugu yetu asingekufa. Unajua maana yake anasema umekawia sana kuja, tulikutumia taarifa mapema. Unajua ni kama walimwambia Yesu, inaonyesha ukujali. Lakini ungekuweko hapa huyu ndugu yetu asingefikia mauti. Ukiendelea kusoma, Bwana alimwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Unajua Bwana anawaambia mmemweka wapi? Anasema twende tukakuonyeshe mahali umemweka. Akawaambia haya, ondoeni jiwe. Akasema Bwana ananuka sasa, ni siku 4 amekaa kaburini. Manake waliamini kwamba Yesu anaweza akaponya, lakini imani ya kufufua haikuwepo kwao. Wakati Mungu anapotaka kuihamisha imani yako kutoka mahali kuipeleka mahali, linaweza likatokea jambo gumu sana, lakini kumbe lengo la hilo jambo gumu ni imani yako ina shifti kutoka mahali ilipokuwa imefika. Mungu anataka aipandishe viwango mahali ambapo ilikuwa haijafikia, na hilo jambo likiondoka, nakwambia imani yako itakuwa iko juu sana. Kazi ya majaribu sio kutushusha, kazi ya majaribu ni kutupandisha. Ngoja nikwambie, wakina Martha na Mariamu walimfahamu Yesu kama mponyaji, lakini hawakumfahamu Yesu kama mfufuaji. Hawakuwa na uwezo wa kiimani kuona kwamba Yesu anaweza akafufua ndugu yao, hasa ambaye amekaa mpaka ananuka. Nataka nikwambie, inawezekana Lazaro wako amekufa. Inawezekana umefika mahali unaona hilo jambo haliwezekani. Hapo ndipo mahali Mungu anataka kuinyanyulia imani yako, ili imani yako iende juu kuliko mahali ilipo. Na nakwambia Mungu atakapofanya hilo jambo likatokea, baada ya muda wewe ndio utakayekuwa mhamasishaji wa wengine kwamba jamani, Mungu anaweza mambo yote. Kama amenitoa kwenye hili, hata na wewe atakutoa kwenye hilo unalopitia. Ngoja nikwambie jambo. Huwezi kumtia mtu moyo kwenye kitu ambacho hujawahi kupitia ukaona ushindi.
Bwana asifiwe. Unapopita ukashinda, wewe ni kivuko cha wengi kushinda. Mtu aliyepitia mahali pagumu na Mungu akamvusha, huyo mtu ni faraja kwa wengi wanaopita mahali pagumu. Ni mwalimu wa kuwasaidia wanaopita mahali pagumu. Darasa ambalo hujawahi kusoma, huwezi mfundisha mtu mwingine hilo darasa. Hawa watu walikuwa na imani ya Yesu kuponya, lakini hawakuwa na imani ya Yesu kufufua. Ni kama wana wa Israeli walikuwa na imani ya Mungu kuwasaidia Misri, lakini hawakuwa na imani ya Mungu kuwatunza jangwani. Hivi naongea na mtu mmoja. Hivi miujiza yote walioiona Misri, walitakiwa wawe na shaka tena jangwani? Yule Mungu tuliyemuona Misri akipiga wa Misri kwa mapigo 10, tumemuona Mungu akikausha bahari ya Shamu. Kipi kingine ambacho Mungu wetu hawezi kututendea? Mungu anapotaka kuifikisha imani yako kwenye ukamilifu, ataipandisha madaraja kwa mapito tofauti, yenye level tofauti, kutoka kuumwa mpaka kufikia mahali pa Lazaro kufa. Alafu aone okay, Lazaro amekufa, hapo utaniamini kwa kiasi gani kwa Lazaro wako aliyekufa? Akiona unamwamini kwamba Lazaro anaweza akafufuka, anajua imani yako imeadvance. Unajua ni rahisi sana kuamini Mungu anaweza akaongeza mtaji, lakini wakati mtaji umerudi sifuri, huna hata ndururu tena mfukoni, ndipo Mungu anataka akupime, Lazaro wako amekufa, nione kama bado utaendelea kuniamini kwamba ninaweza nikamfufua huyo Lazaro aliyekufa anayeitwa mtaji. Lazima ufike mahali umwambie Mungu, hata kama sina kitu mkononi, nimebaki na wewe, wewe ni kila kitu kwangu. Ninaamini baada ya muda sitakuwa hapa nilipo, nitakuwa mahali pengine. Ni rahisi kumwamini Mungu wakati kuna vitu angalau unategemea kwamba bado vipo. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu ya kuimarishwa ni ili kukaa kwenye nafasi aliyokupa na uweze kudumu kwenye hiyo nafasi. Ni ngumu sana kubaki kwenye nafasi ya kiungu kama hujaimarika sawa sawa. Vya kukusukuma na kukuondoa kwenye nafasi yako na Bwana huwa viko vingi sana. Na kwa kweli ukiona nafasi isiyojaribiwa, hiyo nafasi sio ya kimungu. Kila nafasi ya kimungu ina wakati wa kujaribiwa. Amen. Kitabu cha Wakorinto. Nataka tukamalizia hapo tukamshukuru Mungu. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie Mungu akikupa nafasi, hiyo nafasi ina wakati wa kujaribiwa. Nakwambia ukweli, hata kama ni ya kufagia, kuna saa tu mtu atakwambia utafagia sana. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Usifikiri ni sauti ya mtu imenena, ni jaribu limekujia kukupima kwenye nafasi. Utafagia sana na utabaki kwenye kufagia. Sasa kama una kimoyo cha kuvunjika haraka, utasema naacha kufagia. Kumbe hata watu hawathamini nafasi yangu, naacha kufagia. Mungu anakushangaa kule mbinguni kwamba ni nani alikupa nafasi hiyo na ni nani amekuondoa kwenye nafasi hiyo. Kama ni Mungu alikupa mafuta ya neema ya kuifanya hiyo kazi, kaa kwenye nafasi. Hata kama watu wote hawakupongezi kwenye hiyo nafasi, kaa hapo, kaa hapo. Ngoja nikwambie, hakuna nafasi ya kiungu tunayoifanya kwa ajili ya watu. Kila nafasi ya kiungu tunaifanya kwa ajili ya Mungu. Haleluya.
Wanadamu wakikupongeza ni sawa, wasipokupongeza ni sawa. Subiri pongezi lililoko mbinguni. Na ukweli ngoja nikwambie, ukifanya kazi ya Mungu ukitarajia wanadamu watambue, utavunjika moyo wa asubuhi. Jamani, na kitu chote hiki hakuna anayetambua. Yaani jamani, nimedeki hili jengo mwenyewe, hakuna anayetambua ninadekiki mwenyewe. Mpendo, usitafute wanadamu wakutambue kwenye nafasi yoyote. Nafasi yako iwe ni ya kwako na Mungu. Wanadamu wakikubariki, jina la Bwana libarikiwe. Wakikusema, endelea mbele. Wewe unajua kile unachomfanyia Bwana. Unajua unachomfanyia Bwana. Thawabu yako haiko duniani, thawabu yako iko mbinguni. Tuna taji mbinguni inatusubiri. Tuna kombe mbinguni linatusubiri la kazi. Bwana asifiwe. Na nikwambia ukweli, sio rahisi ufanye kazi ya Mungu usikutane na kitu cha kukusumbua moyo kwenye hiyo kazi. Na kama hujawahi kukutana nacho, hiyo kazi haikuwa ya Mungu. Na ndio maana najua aliyekuita. Na imarika vizuri kwenye wito wako. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie kuimarika kwako kunakupa kudumu kwenye kile Mungu alichokuitia. Bwana asifiwe. Yaani hata ufanye vizuri namna gani, saa ya kujaribiwa, hata wale uliowafikiri kwamba ndio watakaa upande wako, wanaweza wasio upande wako. Hivi jamani, nani alikuwa mpole kama Musa? Nani alikuwa anajitoa dhabihu kwa watu wake kama Musa? Lakini angalia, walifika mahali wakamgeuka. Timu ya watu 250 ikamgeuka. Na sio watu 250 tu. Kesho yake walikufa watu 14,000. Maana yake wote walikuwa kinyume na Musa. Amewataabikia, amekaa mlimani siku 80. Ndio maana usitafute shukurani kwa wanadamu. Nakwambia ukweli, ukitafuta shukurani kwa wanadamu utavunjika moyo. Musa angeweza kuambia, jamani, nimekaa usoni kwa Mungu nikiwaombea, hii ndio shukurani yenu. Mlienda mkaabudu ndama, nimeenda kukata rufaa siku 40 sili sinywi. Hii ndio asante yenu ya kuwakatia rufaa. Wakati Mungu alitaka kuwafeka wote aanze taifa na mimi. Wale aliokwenda kuwatabikia siku 40 leo ndio wako kinyume naye. Saa nyingine anawaita anasema hatuji basi. Mwanadamu. Wewe muone hivyo. Saa akigeuzwa moyo hutaamini ni yeye. Bwana asifiwe. Na ndio maana walimnyima Musa kuingia mbinguni, kuingia Kanaani. Mbinguni aliingia. Alinyimwa kuingia Kanaani. Kesi ya Musa kuingia Kanaani ilisababishwa na watu. Alifika mahali moyo ukashiba, moyo ukafika mahali ukafika mwisho, mpaka akawa na hasira ya kibinadamu. Akasema, enyi waasi. Unajua ni mtu anaongea kwa hasira. Unajua ni mtu amerundika vitu vingi. Ndio maana kurundika vitu moyoni ni kujiharibu mwenyewe. Musa alishindwa kuachilia mapito aliyokutana nayo kwa wana wa Israeli. Mpaka siku moja akakuta ulimi umeteleza, ameongea kitu ambacho asingeongea. Jamani, tulindeni na sisi watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Musa anawataabikia, lakini wakiwa nje ya Musa wanamsema.
Mungu akawaambia, nimesikia manunguniko yenu mliomnungunikia mtumishi wangu. Musa anaamka asubuhi, anakuta watu wanadondoka kama kuku wa gideri, wanadondoka, wanadondoka. Akamwambia Haruni, chukua chetezo haraka, simama kati ya waliokufa na walio hai. Haruni mpaka asimame, watu 14,000 wamekufa. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuimarika. Nachotaka ni kuongea na wewe na kutia moyo kwenye kazi ya Mungu unayoifanya. Fanya kwa moyo. Chochote Mungu anachokupa kufanya kwa ajili yake, fanya kwa moyo. Kujaribiwa kwenye kazi ya Mungu kupo. Na jaribu linaweza likapita popote. Na lengo la jaribu ni kukusukuma uache kazi ya Mungu. Sema siachi kazi ya Mungu. Sema kwa sauti, siachi kazi ya Mungu. Kila kinachokusukuma kuacha kazi ya Mungu, kione umeboreka kuliko jana, ukifanya kwa ubora kuliko juzi. Ilicho kikao kilichotumwa kuzimu kikushughulikie, kikose kabisa cha kujadili kwa ajili yako. Kama walitaka kupiga makofi kwamba tumemweza, wakuone ukiwa kazini kuliko jana. Wakorintho anasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Anaongea na watu ambao wako kazini, watu ambao wako kwenye shughuli maalum ya kimungu. Anawaambia muimarike, msifanye nini? Msitikisike, mkapate kufanya kazi ya Bwana siku ngapi? Siku zote. Maana yake ile mitikisiko ilikuwa lengo lao ni kuwahamisha kwenye ile kazi waliokuwa wafanye. Kuna jaribu linakuja kwa ajili ya kazi na kuna jaribu linakuja kwa ajili ya mtu. Kuna jaribu la nafasi na kuna jaribu la mtu. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie kuna jaribu la nafasi na kuna jaribu la mtu. Jaribu la Danieli halikuwa jaribu la Danieli, lilikuwa jaribu la nafasi. Walitaka wamuoe kwenye kile kiti. Inawezekana kuna watu walikuwa wanakitamani kile kiti ili wakikalie wafanyeje sasa? Unajua sio kila mtu anashabikia kiti chako. Sio kila mtu anafurahia hiyo nafasi ulionayo. Sasa ili tuikalie nafasi ya Daniel lazima tumuoe. Tutamuoaje? Ni mwaminifu sana kwenye kazi. Tukitafuta kumuoa kwa namna ya kumshtaki kwa mfalme kikazi hatumpati. Wakaamua kukaa upande wa Mungu wa Daniel. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie kuna jaribu la kazi na kuna jaribu la kwako. Jaribu la kwako ni lile linalokulenga wewe kama wewe, lakini jaribu la kazi ni lile linalokulenga kukuondoa kwenye nafasi. Na ukishaondoka kwenye nafasi, hilo jaribu halikufuati tena, kwa sababu alikuwa la kwako. Wakina Petro, vita kubwa waliokutana nayo kwenye serikali ya Kiyahudi ni wao kuhubiri. Wakaambiwa msiseme tena habari za huyu mtu. Maana yake wakinyamaza hawana majaribu. Jaribu lao ni kuongea. Wakisema habari za Yesu wako matatani. Wakinyamaza hawana shida. Kuna watu hawana shida na wewe, wana shida na kile unachofanya. Ukiacha kufanya hawana shida na wewe. Kuna kuzimu saa nyingine ina fight na wewe kwa sababu ya nafasi. Ukiacha nafasi, kuzimu haina kazi na wewe. Haipigani na wewe kama wewe, inapigana na wewe kinafasi. Kuna saa kuzimu inapambana na mtu, kuna saa kuzimu inapambana na kazi. Ndio maana majaribu ya utumishi ni mengine na majaribu ya wokovu ni mengine. Ukiokoka kuna majaribu, lakini ukimtumikia Mungu kuna majaribu zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie imarika Ili usije ukaondolewa kwenye nafasi yako. Na ngoja nikwambie, kama nafasi yako haipitishi chochote cha kimungu, shetani hana kazi na wewe. Na ukiona nafasi ya kimungu isiyo na vita, haipitishi chochote. Hebu tumalizie huo mstari hapa. Hiyo sura ya 16 hapo hapo tuliposoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 8 na wa 9. Msalimie mwenzako mwambie kama hamna kitu chochote Mungu anapata, shetani ana ugomvi na wewe. Ukiona una ugomvi sana na shetani, hicho kitu unachokifanya kinamsumbua sana na kina matunda sana upande wa Mungu. Kwa kadri kitu kinavyomtukuza Mungu, ndivyo kinavyokuwa na vita upande wa shetani. Kwa kadri kitu kinavyomuinua Mungu, ndivyo shetani anavyokikasirikia. Ukiona shetani ana hasira sana na wewe, hicho kitu kina heshima sana kule kwa Mungu na kinamsumbua. Haleluya. Anasema kwenye huo mstari wa 8 tukamalizia hapo, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Sema wa kufaa sana. Rudia tena, wa kufaa sana. Sema tena, wa kufaa sana. Nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kama haufai hawakupingi. Mlango usiopitisha chochote hauna vita. Mlango wa kufaa sana, vita ni kubwa sana. Ukiona vita ni kubwa kwenye utumishi wako, utumishi wako unapitisha kitu kikubwa pia. Kwa kadri unavyopitisha kitu cha kimungu kikubwa, ndivyo vita yako pia inavyokuwa kubwa. Ndivyo wengi wanavyoinuliwa na ulimwengu wa giza kukupinga. Na kwa kweli ukiona unamtumikia Mungu na una upinzani wowote, inawezekana hiyo kazi unaifanya mwenyewe. Lakini kama unaifanya kazi ya Bwana, ukikutana na vita, ninaomba usiangalie vita, endelea kumwangalia Bwana aliyekuweka kwenye hiyo kazi. Na songa mbele, piga vita vizuri vya imani. Hakikisha unamaliza mwendo na Bwana. Nimeongea na mtu mmoja ninafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie kaza mwendo. Maliza safari yako na Bwana. Simama kwa miguu yako tukamshukuru Mungu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu. Baba, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Yawe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza. Ni wewe Bwana, ni wewe wa Kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa na utukufu, mwenye nguvu. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa. Amen. Hebu omba neema ya Mungu juu yako ya kukusaidia ili wakati wa kujaribiwa na kupimwa kwako usije ukafika mahali ukakosa umilele. Iwe utajaribiwa kiutumishi, iwe utajaribiwa kiimani, lakini usije ukafika mahali ukapoteza umilele. Iwe ni vita itatoka kuzimu kukuendea, Mungu akusaidie usije ukapoteza umilele. Tunahitaji kuimarika kwa sababu kuna kujaribiwa, kwa sababu tuna vita tunaweza kukutana nazo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Omba neema ya Mungu, omba neema ya Mungu ndani yako. Ita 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 neema ya Mungu ndani yako. Rapa sokoroposh. Rapa sokoroposh. Rako sakaraposh. Ninaomba Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu. Ninaomba Bwana Yesu. Kuna mambo tumekutana nayo na kuna mambo tutakutana nayo. Ninaomba yasituondoe kwenye ile safari ya umilele tulio nayo. Tusaidie. Tusaidie ninakuomba. Tusaidie ninakusihi. Tusaidie ninakuomba. Tusaidie ninakusihi. Tusaidie ninakuomba. Tusaidie ninakusihi. Tusaidie ninakuomba. Tusaidie ninakusihi. Marabosa karabasete. Marabosa karabasete. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Omba kwa Mungu, omba kwa Mungu, omba kwa Mungu. Omba kwa Mungu, omba kwa Mungu, omba kwa Mungu. Mwambie Bwana nisaidie. Niweze kudumu kwenye mapenzi yako. Niweze kudumu kwenye kusudi lako. Niweze kudumu kwenye ile kazi niliyoitiwa. Lakabasata porositi. Lakataraposoropositi. Lakataraporokositi. E Bwana, tupe neema machoni pako. E Mungu, tupe neema machoni pako. E Baba, tupe neema machoni pako. Kisiwepo cha kutuondoa kwenye kusudi lako. Kisiwepo cha kutuondoa kwenye umilele uliotuitia. Tupe neema. Tupe neema. Tupe neema. Tusipoteze umilele uliouweka ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu omba kuimarishwa kwenye nafasi ya utumishi ulio nayo. Mwambie Mungu, imarisha utumishi wangu. Ilibidi Yesu amwombee Petro ili aimarike, apate kuwaimarisha ndugu zake, imani yake isije ikapata shida. Mwambie Mungu, umeniita, umenipa kazi. Kuna vita nitakutana navyo. Kuna mapingamizi nitakutana nayo. Adui anaweza akaibua chochote, akainua yoyote. Shetani anaweza akamuinua yoyote kuanza kushindana na kusudi la Mungu lililoko ndani yako na kazi ya Mungu aliyokutuma. Omba Mungu akusaidie. Omba Mungu akuimarishe.
Baba, ninaomba neema. Ninaomba neema. Tuko kwenye hii dunia ambayo ina mipango ya kila aina ya kishetani, ya namna ya kulidhoofisha kazi yako duniani, kudhoofisha wale wanaokutumikia. Tupe neema e Bwana Yesu. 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 Tupe neema mbele zako. Tupe neema mbele zako. Kuna saa adui anatusukuma ili kutuondoa kwenye shauri ulilotupa, kwenye kusudi ulilotupa. Tupe neema machoni pako e Bwana. Makabarabosete. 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 Robosa karabosete. Katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Karibu kae. Karibu kae.